Kuna baadhi ya watu wana kilo nyingi zaidi, overweight, na hapo umeelezea watu ambao wana kilo 100. Tuchukulie mfano, kuna mtu ana kilo 150. Kupitia programu yako unamsaidia vipi mtu huyo ili aweze kupungua?
Habari njema ni kwamba kadri unavyozidi kuwa na kilo nyingi kutoka kwenye uzito wako sahihi, ndivyo spidi itakavyokuwa kubwa ya kupungua uzito. Yaani mfano mtu anatakiwa awe na kilo 70 alafu ana kilo 150. Ile spidi ya kupungua ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye ana kilo 70 anatakiwa awe na kilo 60. Umeelewa? Kwa hiyo katika programu yetu mtu ambaye ana kilo nyingi endapo akiifuata vizuri ana uwezo wa kupungua zaidi ya kilo hata 10 kwa mwezi. Ndio maana tumeweka sisi wastani wa kilo 8 mpaka 10 kama mtu ana zaidi ya kilo 100. Na kama mtu ana kilo chini ya 100 ambazo zimezidi, basi yeye anaweza kupungua kilo 5 mpaka 8. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba mtu yeyote anapojiunga na programu yetu, tunamhakikishia kila mwezi ana uwezo wa kuwa anatoa kilo 5 mpaka 8 kama kilo zake ziko chini ya 100. Na kama ana zaidi ya kilo 100 ana uwezo wa kutoa kilo 8 mpaka 10, kwa sababu kadri anavyozidi kuwa na kilo nyingi za ziada, spidi ya kupungua inakuwa ni kubwa.
Ndio.
Swala hapa ni kujua wapi uguse ili hizi kilo ziweze kutoka.
Ndio.
Na hilo jambo tunalifundisha katika programu zetu.
Sawa sawa.